Yo, yes, of course, hii ni Mega M Media na leo Mega M Media wamekuletea ripoti mpya kabisa, na ripoti hii tunaipeleka moja kwa moja jijini Dodoma katika hospital ya Benjamin Mkapa. Inasema hivi: utafiti wa madaktari wa idara ya magonjwa wanaohusika na masuala ya mkojo katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo jijini Dodoma imebainisha ya kwamba mitindo mbalimbali ya kujamiiana inaweza kusababisha uume uliosimama kwa muda mrefu kuvunjika, ukiwemo mtindo wa mwanaume kukaliwa juu na mwanamke mwenye uzito mkubwa. Utafiti wa madaktari hao umechapishwa kwenye jarida la kimataifa la kesi za upasuaji ya International Journal of Surgery 108 2023 na 1084 15, ambapo imeripotiwa kufanya upasuaji wa kuunga uume wa kijana mmoja mwenye umri wa miaka 27 uliovunjika wakati wa kujamiiana na mkewe. Kwa kweli ripoti imekuwa nzito kwa upande wetu. Nadhani watu wengi watashangaa na hili swala kwa sababu swala hili limekuwa zito kiukweli, yani nisifiche wala nisiseme, ile limekuwa zito hili swala. By the way, kwa mujibu wa taarifa wa utafiti huo, ajali ya kuvunjika uume sio swala lenye kujitokeza mara kwa mara na lina uwiano wa mtu mmoja kati ya watu 175,000, yani kwa maana ya kwamba kati ya watu 175,000 basi mtu mmoja ana uwezo wa kuvunjika uume au kuna uwezekano wa yeye kuvunjika uume. Hata hivyo, utafiti huo unadokeza ya kwamba tafiti zilizofanyika katika mataifa ya Ulaya na Marekani zimeonyesha kwamba asilimia 93.3 ya ajali za uume kutokana na kujamiiana, ambacho kilikuwa ni chanzo cha ajali ya uume aliyopata kijana aliyetibiwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Vilevile ajali za kuvunjika uume hutokana pia kwa kujichua, yani kupiga punyeto. Nadhani watu wengi nikizungumzia neno punyeto wanafahamu kwanza punyeto ina maana gani. Hivyo punyeto zinashika nafasi ya pili zikiwa na asilimia 10, huku mikao ya kujamiiana kama vile mwanamke kukalia uume ikatajwa kuwa ni chanzo kikuu cha ajali ya kuvunjika kwa uume. Kwa kweli hii jambo sio jambo rahisi. Naweza nikasema kwamba hili jambo ni zito sana na ni jambo la kushangaza, kwa sababu hili jambo huwa halitokei mara kwa mara na limekuwa ni jambo geni sana kwa watu kusikia mwanaume kuvunjika uume. Hivyo sina mengi ya kusema kwa sababu ripoti tuliyopewa na hospitali ya Benjamin Mkapa ni hiyo, kwa sababu tumeona sio mbaya tukaileta, ila kwa watu wengine wanaweza wakasema kwamba ni vibaya kuisema hivi kwa sababu watu wengi wanaangalia, ila kwa sababu ya kuwajulisha watu waweze kupata kitu kizuri na waweze kuelimika, tukaona sio mbaya tukawajuza jambo hili, watu wengine waweze kuelimika na waweze kufahamu kwamba kuna tukio fulani linaweza likatokea tukifanya kitu fulani. Hivyo ni kama vile nimewapa kama funzo fulani hivi la kuweza kuwa makini pale tunapofanya tendo la kujamiana na wake zetu. So kwa majina naitwa Muhammad Sultani. So tunaonana wakati mwingine.